Tukiangazia uchaguzi uliofanyika hivi karibuni nchini Kenya, ambapo William Ruto amekuwa rais mteule wa nchi hiyo na anatarajiwa kuapishwa siku ya Jumanne Septemba 13, 2022. Hii ni baada ya mahakama ya juu zaidi kutupilia mbali kesi ya kupinga ushindi wa urais katika uchaguzi uliofanyika Agosti 9 na mpinzani wake mkuu ambaye pia ni kiongozi wa muungano wa Azimio, Raila Odinga. Kawaida kutakuwa na shughuli nyingi zitakazoshuhudiwa wiki moja kabla ya sherehe hiyo ya kuapishwa kwa rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Kikatiba, sherehe hiyo itafanyika siku ya saba tangu tarehe ambayo mahakama ya juu zaidi imetoa uamuzi wake kutokana na kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi iliyowasilishwa. Ikumbukwe kwa sheria za Kenya, rais mteule hushika madaraka kwa kula kiapo au uthibitisho wa uaminifu wa utekelezaji majukumu ya ofisi. Sherehe za kukabidhi mamlaka huandaliwa na kamati maalumu ya kula kiapo cha rais inayoongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua. Rais mteule atatoa hatamu ya uongozi kwa kula kiapo cha kukubali majukumu yaliyotwika katika ofisi ya urais kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo, rais mteule atapaswa kuapishwa hadharani na jaji mkuu au naibu jaji mkuu iwapo jaji mkuu hatakuwepo. Wakati mahakama ya juu zaidi inatoa uamuzi wake wa pamoja, majaji hao wakiongozwa na jaji mkuu Martha Koome wamesema kwamba ushahidi uliotolewa na mlalamishi Raila Odinga ulikuwa umejaa uvumi na porojo. Akiangazia masuala 9 ya kesi hiyo, Jaji Martha Koome amesema mshindi wa uchaguzi huo William Ruto alifanikiwa kupata kiwango cha asilimia 50 na kura moja zaidi kama ilivyohitajika kikatiba kwenye nchi hiyo. Katika suala la teknolojia, Jaji Mkuu Martha Koome alisema majaji hawakushawishiwa na madai kwamba teknolojia iliyotumika iliferi katika majaribio ya uadilifu, uthibitisho, usalama na uwazi. Suala la pili lililoibuliwa na walalamishi ni iwapo kulikuwa na kuingiliwa kwa matokeo kama yaliyopakiwa kwenye tovuti ya tume ya uchaguzi. Na mahakama ya juu zaidi ilijibu kwamba hakukuwa na ushahidi kwamba mfumo wa matokeo uliingiliwa. Jaji mkuu pia amesema hakukuwa na ushahidi kwamba fomu za uchaguzi katika tovuti ya matokeo ya mtandaoni zilibadilishwa kutoka fomu za awali zilizochapishwa. Katika kesi moja, jaji alisema kwamba ushahidi umeonekana kuwa hewa, yaani uongo. Walalamishi katika kesi yao walikuwa wameonyesha kutoridhika na hatua ya tume ya uchaguzi kuahirisha uchaguzi katika baadhi ya maeneo. Kuhusu swala la mzozo juu ya nani alikuwa na uwezo wa kusoma matokeo, majaji wamesema kuwa mamlaka ya kuthibitisha na kujumlisha matokeo ya uchaguzi ya urais hayatokani na mwenyekiti bali tume. Lakini majaji hao walizingatia ukweli kwamba makamishna wanne waliopinga matokeo ya mwisho walishiriki katika uhakiki wa awali na kujumlisha matokeo. Na kwenye suala la madai ya kwamba hakukuwa na mgombea aliyefikisha kiwango cha asilimia 50 na kura moja zaidi kama inavyohitajika kisheria, mahakama ya juu iliona kwamba walalamishi hawakutoa ushahidi wa kutosha kubatilisha matokeo kwa msingi. Baada ya mahakama kutupilia mbali madai ya Raila Odinga kupinga matokeo ya urais, ambapo mahakama imemtangaza William Ruto kuwa rais mteule wa nchi hiyo, Ruto katika hotuba yake amemshukuru Mungu kwa kumfanya awe kiongozi na kusema kuwa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tumekubali ya kwamba kamwe mfumo wa haki ya jinai hautatumika kuliendesha taifa hilo. Tunataka Kenya iwe nchi ya kidemokrasia, maoni ya kila mtu yataheshimiwa na hakuna mtu atakayeshurutishwa.